Ni muda mchache tu kutoka sasa Simba Sports Club basi inaenda kuanza safari yake kuelekea nchini Sudani kwa ajili ya mchezo wao wa Ligi ya Mabingwa hatua ya makundi dhidi ya Al Merrikh. Lakini nyota wake 9 mikataba yao inatarajiwa kumeguka msimu utakapoisha tu. Simba chini ya Didier Gomes ambaye ni kocha mkuu ina kazi ya kusaka ushindi ndani ya kundi A ambapo kwa sasa inaongoza ikiwa na pointi 6 baada ya kukusanya pointi hizo kwenye mechi zake mbili. Hawa hapa ni nyota ambao mikataba yao basi inaweza kumeguka msimu ukikamilika ndani ya ligi 2020 2021, lakini ni nahodha msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala, alkadhalika kiungo mkabaji Jonas Gerard Mkude mradhi, lakini pia nahodha John Raphael Bocco, kipa namba 2 Beno Kakolanya, kiungo mshambuliaji Ibrahim Ajib, beki wa pembeni Shomari Kapombe pamoja na beki Gadiel Michael. Bana, hicho ndicho kitu ambacho ama ndio wachezaji ambao mikataba yao iko ukingoni na wote hawa basi lakini pia Shomari Kapombe pamoja na Gadiel Michael, hawa wote basi nikuambie kwamba mikataba yao ipo ukingoni na kuna haja basi pia kuweza kufanya mazungumzo mapema kabla tu mambo mengine hayajawa vibaya. Tunajua msimu unaenda kuisha hivi karibuni, ni mwezi wa 5 tu, takribani miezi miwili kutoka sasa, msimu wa 2020 2021 unaenda kukatika. Sasa je, nini ambacho kitatokea? Wacha tusubiri na tushuhudie. Lakini pia kiungo Francis Kahata, wengi wanapenda kumuita kijiko, na kiungo mshambuliaji pamoja kiungo mshambuliaji Miraji Athumani. Kuhusu wachezaji kuondoka ndani ya Simba hivi karibuni, ofisa habari wa Simba Haji Manara alisema kuwa mpango wa Simba ni kuwa na wachezaji makini na haitaweza kumwachia mchezaji yoyote ambaye anatakiwa ndani ya kikosi hicho kinachotetea taji la Ligi Kuu pamoja na Kombe la Shirikisho. Basi hiyo ndio listi ya wachezaji ambao mikataba yao ipo hatiani. Sasa lakini kwa mujibu wa uongozi kupitia Haji Manara wanakuambia kwamba hawawezi kumwachia mchezaji yoyote ambaye ana umuhimu ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo basi tunatakiwa tu kukaa kusubiri na kushuhudia ni nini hasa kitaenda kufanyika ndani ya Simba Sports Club kuhusiana na wachezaji hao. Nikwambie tu muda mchache kama nilivyokujuza hapo awali, kikosi hicho kinaenda kuanza safari na kikosi ambacho basi kipo ama kinaelekea safarini ni takribani wachezaji 25 ambao ni Aishi Salum Manula, Beno Kakolanya, Ali Salum Juma, basi wa hao wakiwa ni magolkipa wote wameweza kusafiri na wataweza kusafiri kwa siku hii hapa ya leo. Shomari Kapombe, Joash Onyango, Pascali Sejiwawa, Erasto Edward Nyoni, Gadiel Michael pamoja na Mohamed Hussein. Hao ni mabeki basi na uimara wa ukuta ndani ya Simba Sport Club. Wote pia wameweza kusafiri siku hii hapa ya leo. Jonas Gerard Mkude jezi na huyu akiwa ni namba 10, lakini Rally Bwalya pamoja na Mzamiru Yassin viungo wa kabaji basi pia wenyewe wako katika msafara. Luis Jose Miquissone tishio Afrika kwa sasa ambaye anakipiga ndani ya Simba Sport Club na ukatili wake umepata kuonekana hivi karibuni, basi ni miongoni mwa wachezaji ambao pia leo hii wanakwea pipa. HD Hassan Dilunga, Ibrahim Ajibu Migomba, Clatous Chota Chama, Francis Nyambura Kahata, Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Miraji Athumani, Kope Mugalu, Chris Mushimba, Peter Mdua, lakini Tadeo Lwanga, Kennedy Juma pamoja na David Kameta. Bana, watu wengi sana wana hamu ya kumuona Peter Mdua akiwa uwanjani. Pia tumepata kushuhudia kauli ambayo ameweza kuitoa kocha mkuu wa Simba Hiyo siku ya jana kuhusiana na Peter, anamzungumzia vipi Peter? Basi kuhusu Peter Mduhwa, kocha Gomes amefunguka na kusema kwamba Peter Mduhwa ni mchezaji mzuri sana, anatupa kitu bora sana mazoezini, ni bahati mbaya sana ana leseni ya kucheza ligi ya mabingwa pekee, kwamba ligi kuu Tanzania bara hawezi kabisa kucheza mpaka wachezaji watakapopunguzwa na usajili utakapo tokea tena. Huwa naongea naye ili kusaidia kumpa kujiamini zaidi. Tayari kama benchi la ufundi tunaamini sana juu ya uwezo wake na tunaamini ni hazina kubwa na muhimu ndani ya klabu. Haya yalikuwa ni maneno ya Didier Gomes da Rosa, kocha mkuu wa Simba Sports Club, ambaye anamwamini mchezaji huyu ambaye pia leo hii ni miongoni mwa wale wachezaji 25 ambao wanaenda Sudani kwa ajili ya kuhakikisha basi tayari kwamba wanaenda kuendeleza ubabe wao ambapo mpaka sasa hivi wana alama takriban 6, hawajapoteza mchezo wowote wakiwa na clean sheet 2. Mwenye kusababisha clean sheet Aishi Salum Manula Tanzania wani ameingia kambini tayari kwa safari ya kwenda Sudani basi kuweza kuwakilisha nchi kwenye michuano mikubwa ya Afrika kwa upande wa vilabu Total CAF. Na Simba wanakuambia kwamba wapo kamili. Hofu na mashaka ilikuwa ni kwa upande wa Aishi Manula ambapo juzi katika mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania alipata kugongana na mchezaji wa JKT na kuumia na kupoteza kabisa fahamu. Na mchezaji wa JKT yeye alifanikiwa kuweza kuendelea na mchezo, lakini kwa Aishi Manula alikimbizwa hospitali, lakini madaktari wakiongozwa na daktari wa Simba Yasini basi wamehakikisha kwamba anakuwa sawa. Lakini najua kuna mtu hamjamuona katika kikosi cha Simba Sport Club bado hatujafuatilia kujua taarifa zake zimekaa vipi. Huyo si mwingine bali ni Bernard Morrison. Hajapata kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaenda kule Sudani kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Merrikh. Bana, comment za wadau ni vipi? Basi wa kwanza kabisa ameweza kusema Morrison mbona hatumuoni kwenye hizi mechi? Bana, sio kwenye hizi mechi tu, sio zote. Tunakumbuka waliposafiri kwenda Congo, Bernard Morrison alikuwa ni miongoni mwa wachezaji. Lakini huyu hapa anasema kwamba na wanasema kwamba Morrison yuko wapi? Huyu hapa anasema kwa hiyo huyo Junior Lukosa tumemsajili aje afanye mazoezi tu, mkataba uishe arudi kwao. Ama Junior Lukosa pamoja na Perfect Chikwende, nikwambie tu ni wachezaji ambao wanacheza ligi kuu Tanzania bara and not other, kwa kuwa wao tayari walikwisha majina yao kurejistiwa katika vilabu walivyokuwa wakivichezea. Tunafahamu kwamba Perfect Chikwende ametokea FC Platinum, kwa hivyo basi jina lilikuwa tayari limefika kule Kafu, hivyo basi hawana vibali vya kucheza ligi ya mabingwa. Lakini huyu mwingine hapa yeye anasema kwamba Ndemla Kennedy vipi wameachwa? Bana, Saidi Ndemla pia sio miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa, lakini alkadhalika Kennedy Juma pia hajapata kwenda na kikosi. Yote haya tutayafuatilia kuweza kujua kwamba kwa nini baadhi ya wachezaji akiwemo Kennedy Juma, Saidi Hamisi Ndemla, Bernard Morrison wameweza kuachwa, ni kwa nini hawajaenda? Tutakuletea na tutakusogezea kupitia hapa hapa. Lakini pia hatujapata pia kumshuhudia Ibrahim Ame pia hajapata kuwa miongoni mwa kikosi cha siku hii hapa ya leo. Lakini wadau mbalimbali wamekuwa tu wanasema kwamba Lukosa tunamkosa. Huyo anasema kwamba Mungu awatangulie. Eric Kedga anasema kwamba Simba nguvu moja. Najimu anasema kwamba wapi yule chokwa Ghana. Huyu mwingine hapa anasema kwamba Ndemla yuko wapi? Mbona simuoni Ame? Wapi BM3? Mbona Morrison haonekani jamani? Ni moto. Mungu atutangulie. Huyu hapa anasema kwamba Morrison yuko wapi? All the best champ. Huyu hapa anasema kwamba mzee wa kukera mbona hamna taarifa zake? Huyu hapa anasema kwamba wapi Morrison jamani? Alafu Lukosa mbona mkataba unaisha hajawahi kucheza au ni mtalii? Huyu mwingine anasema kwamba da yuko wapi Bernard Morrison? Huyu hapa anasema kwamba mia mia viongozi na benchi la ufundi. Huyu hapa anasema kwamba Lukosa Morrison kuna nini tena siwaoni? Bana, comment za wadau ni nyingi sana wakimuulizia Bernard Morrison, lakini pia Tunaona kwamba listi ya wachezaji ambao hawajapata kuongozana na kikosi ni Bernard Morrison, Kennedy Juma, Ibrahim Ame hawajapata pamoja na Hamis Saidi, Hamisi Ndemla hawajapata kuongozana na kikosi. Sababu kwa nini wameachwa? Basi tutaendelea kuzifuatilia na kujua ni kwa nini hasa wameachwa. Endelea kujoin na sisi Dream Online TV, tunakwambia kwamba sisi ndio habari yenyewe hapa town. Niliyokuletea taarifa hii inaitwa Sports Lady Rehema Hamis kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV.